Nataka nikwambie muda na majira haya, utakapokuwa unasikiliza maombi haya, ni wakati Mungu anaenda kufungua milango yako na maisha yako yote. Weka tumaini kwa Mungu ili Mungu akatende mambo makuu sana ndani ya moyo wako. Amini kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana na yote yanawezekana, naye ndiye aliyetufanya, na hii pumzi tulionayo ni kwa neema tu ambayo Mungu ametupa. Pasipo Mungu tusingekuwa nayo. Lakini kuna watu wengi wanachukulia ni jambo la kawaida sana, lakini Mungu si mwanadamu na Mungu haonekani kwa macho ya kawaida, bali Mungu ni nafsi ya mtu ambaye amekubali kumwita Mungu katika maisha yake, na utakapomwita Mungu ndipo atakapofanya yale ambayo ulitamani atende juu ya maisha yako na utaona kuyaona. Watu wengi wamekata tamaa katika maisha yao. Kuna magonjwa wameenda kutibiwa katika maeneo mbalimbali, nao magonjwa yameshindikana kabisa kupona, na wakaona kabisa ya kwamba ni mwisho wao. Nataka nikwambie wewe uliyekata tamaa ya kwamba ni mwisho wako ndipo unaenda kufa au kupotea katika ulimwengu huu, nataka nikwambie si wakati wa kukata tamaa, bali ni wakati wa kurejea mbele za Bwana na mbele za Jehova. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wote watapata afya. Tamani kuambia wewe ambao umekata tamaa ya kwamba utakaposikiliza maombi haya, naenda kuweka mkono wangu kwa imani mahali ulipo, na unaenda kupata afya na unaenda kupona kabisa katika maradhi yote ulionayo. Kila nafsi ambayo ilikuwa imekukamata na kukuteka inaenda kutoweka. Cha msingi, weka tumainia kwa Mungu na kwamba Mungu atatenda maajabu na miujiza kwenye maisha yako, maana umezunguka sana, umekosa mwelekeo, lakini yuko Yesu ambaye anatumai kutenda maajabu juu ya maisha yako. Ni wakati ambapo natamani kuomba na watu wote ambao wamefungwa kwa namna moja au nyingine, waliokata tamaa, labda anasema haiwezekani tena kuishi kama alivyokuwa anaishi mwanzo. Nataka nikwambie usijikatie tamaa. Kuna wengine wanasema nilikuwa naona vyema lakini sasa sioni tena. Mwingine anasema nilikuwa ni mzima lakini sasa ni kiwete. Mwingine ni kipofu, mwingine ni kiziwi. Lakini nataka nikwambie Mungu yu hai, anatenda leo na hata kesho na hata milele. Aliyetenda kipindi cha kina Musa ndiye anayetenda sasa. Aliyetenda kipindi cha kina Elia ndiye anayetenda sasa. Aliyetenda kipindi cha kina Ibrahim ndiye anatenda sasa. Kwa hiyo ni wewe kuachilia moyo wako ili Mungu akafungue mambo yaliyoko ndani ya moyo wako na kurejea kwenye hali ambayo unatamani kuwa nayo. Kwa usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kukupeleka wala hawana uwezo wa kutibia malazi ambayo yamewashinda, ila yuko Yesu ambaye aliaminiwa na watu waliomwamini walipata kupona. Kuna mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliamini ya kwamba nitakapogusa pindo lake tu nami nitafunguliwa, na alipogusa lile pindo lake akapata kufunguliwa. Ni zamu yako sasa, wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu. Yawezekana umelala kitandani kwa muda mrefu, yawezekana kuna jambo linakusumbua, umeshindwa kwenda mahali ambapo anaweza pakawa msaada, lakini nataka nikwambie Yesu ndio msaada peke yake atakayekutetea na kukuhurumia na kukuokoa kwenye matatizo ulionayo. Hilo tatizo lililoshindikana kwa wengine, kwa Yesu linawezekana. Au kuna tatizo umeshindwa kuambia wanadamu, maana ni tatizo ambalo limekukaba kwa miaka mingi na kutesa kwa miaka mingi, unaona ukimfunulia mwanadamu itakuwa ni aibu. Yuko Yesu Kristo. Utakapomfunulia Yesu tatizo lilonalo lolote lile, hakika Yesu atakuponya na kukufungua. Naenda kuomba na watu kadhaa watakaosikiliza na watakaotamani kwenda kufunguliwa nyakati hii. Nenda ukaangalie kwa makini na tena ukafanye kwa imani ya kwamba na kwenda kupona. Hakika unaenda kufunguliwa. Hakika Mungu anaenda kufanya kitu ambacho hukutegemea kwenye maisha yako. Gusa chombo unachokitazama, shikilia kwa makini, weka moyo wako tayari kwenda kufunguliwa na Mungu atakufungua. Na amini katika imani ya Bwana. Hata kama ni ndugu yako, jaribu kumsikilizisha na kumwambia asikilize maombi haya na atafunguliwa. Hakuna litakaloshindikana kwake, bali lolote lililokuwa gumu kwake litakuwa jepesi. Maana Mungu wetu sio Mungu ambaye anashindwa kufanya jambo kwa mtu yoyote, bali anafanya kwa yule anayeamini.
Na kwenda kumuita Yesu Kristo wa Nazareti mahali hapa, ili upate kuachiliwa katika vifungo vyote ambavyo ulikuwa umefungwa, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa jamaa na ndugu na marafiki, walisababisha namna moja au nyingine ya kwamba ushindwe kuingia kwenye nafsi yako na kwenye roho yako na kwenye mipango ambayo Mungu alikupangia. Katika mipango yako yoyote ile unaoifanya, kazi yoyote ulionayo katika mikono yako, yawezekana imekamatwa kwa namna moja au nyingine, lakini ni masaa ya kwenda kufunguliwa. Naenda kuomba sasa katika jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mkuu kuliko wakuu wote Bwana, ndipo ninavyokualika sasa katika chombo hiki Bwana, na kwa kila atakayesikiliza na kila atakayetazama Bwana, nenda kafanye kitu juu ya maisha yake. Anza sasa kuratibu maratibu ya kuratibu mwili wake na kuratibu vitendo vyote vilivyokuwa vimemfunga na kuratibu mwili na nafsi na roho na viungo vyake vyote, zile seli zilizokuwa zimeshindwa kufunguka, zile seli zilizokuwa zimeshindwa kuendelea, ni wakati wa kwenda kufunguliwa kwa imani na kwa mamlaka Bwana. Baba, kama kuna matambiko yalitambikwa katika ulimwengu wa roho, shetani alifunga na kuweka matambiko ya kumuondoa kwenye uwepo wako, ya kumuondoa kwenye nafsi yako, lakini ni masaa ambayo unakwenda kinyume na nguvu ya giza, ni masaa yanayokwenda kinyume na ule ibilisi, ni masaa yanayokwenda kinyume na roho zote zilizokuwa zimemteka na kumfunga na kumkamata kwa Roho Mtakatifu na kwa damu yako Yesu. Baba, ni wakati ambapo anakwenda sasa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye maumivu, kutoka kwenye laana. Iwe ni ugonjwa uliomlaza kwa muda mrefu, iwe ni ugonjwa uliomweka kwa muda mrefu ambao umeshindikana, watu wameshindwa kwa namna moja au nyingine, lakini achilia jina lako likapate kushuka ndani yake. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu jaa ndani yake, nenda kafungue nafsi yake, fungua roho yake, fungua maisha yake, fungua uchumi wake, fungua biashara zake, fungua mipango yake yote. Iwe ni watu walitambika matambiko, walituma silaha za kumwangamiza. Bwana, umetamka na kunena Bwana ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Bwana, ndivyo wote waliomuinulia silaha za kumwangamiza, za kumchinja, za kumuua, za kumwondoa katika ulimwengu wa roho na kwenda kuwateka na kuwakamata kwa jina la Yesu Kristo, nikivunja maagano na mipango na mikakati yote, mipango ya kuzimu, mipango ya shetani, mipango ya ibilisi. Bwana, kila ulimi uliokuwa unamhukumu usipate kufanikiwa, maana umesema kila ulimi utakao kuhukumu hautakuwa na mamlaka ya kuweza kuhukumu, bali utahukumiwa. Wote waliokuwa na mhukumu, wote waliokuwa na mhukumu wakapate kuhukumiwa, wote waliokuwa wamemroga wakapate kurejeshewa walivyovituma juu yake. Bwana, kwa radi na kwa moto nateketeza kila ngome na kila mapando, mapandikizo yote walioyaweka juu yake yakapate kuangamia, maana hayana mamlaka juu ya mwili wake. Kuanzia masaa na majira haya Bwana, na achilia moto wa maajabu, na achilia moto wa miujiza, na achilia moto wa maajabu, na achilia moto wa miujiza ukachome dhamira zote za mateso aliyeteseka, aliyefungwa kwenye vifungo ambavyo hakutarajia kufungwa kwenye vifungo hivyo, lakini amefungwa katika vifungo hivyo. Bwana, leo na kwenda kumfungua kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na ingia kila mahali alipokamatwa na alipotekwa, kwa jina la Yesu Kristo, na ondoa mateso na maumivu yaliyoko ndani ya mwili wake, nasafisha takataka zote kwa jina la Yesu Kristo, na haribu mipango yote ambayo shetani aliifanya juu ya maisha yake kuanzia masaa, navunja na kuangamiza, navunja na kuteketeza Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia moto, na achilia moto, moto ukawake na kuharibu kila mapando na mapandikizo yote waliopandikiza juu ya mwili wake, yote walioyafanya, yote walioyatamka, yote walioyanena. Bwana, iwe ni vikao vilikaliwa, Bwana, iwe ni mipango ilipangwa, Bwana, iwe ni nguvu ya shetani ilitengenezwa kwa namna moja au nyingine, na kwenda kuitoa katika jina la Yesu, naenda kuiangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naitosha kwa mamlaka Bwana, kwa moto ya korani yako, na achilia moto mahali popote, na achilia moto katika Katika taifa la Tanzania, naachilia moto katika taifa lote Bwana, na katika nchi mbalimbali dunia yote, na kwenda kuangamiza mateso na maumivu yaliyokamata taifa, yaliyokamata dunia, yaliyokamata nchi, yaliyokamata ulimwengu. Bwana, watu waliokamatwa, Bwana, watu waliotekwa, Bwana, watu waliofungwa, walioshikiliwa na nguvu zote za Ibilisi, na kwenda kuwatoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika uwezo wako Baba, teremka Baba, shuka Baba, tembea Baba, onekana pale, onekana Jehova, onekana Kristo, nenda katende matendo makuu na maajabu. Kila nafsi na kila roho iliyokamata maisha ya kila mtumwa wako ikapate kumwachilia, ikapate kumfungua Bwana, kila maumivu Bwana, TB Bwana, pressure ikapate kutoweka, magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa yaliyoshindikana yakapate kufunguka kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na vunja kila ngome na kila maagano Bwana, achilia moto juu ya maisha yao, achilia moto juu ya maisha yao, waliofungwa kwenye biashara, waliofungwa kwenye kazi ya mikono yao, watu wamefungwa kwenye biashara zao, watu wamefungwa kwenye kazi zao, watu wanaona lakini macho yao hayatazami, watu wanasikia lakini masikio yao hayasikii. Bwana, kwa radi na kwa moto nafungua yale masikio yaliyofungwa kwa muda mrefu, yaliyokamatwa kwa muda mrefu, na achilia moto, moto ukashuke, moto ukatembee, moto ukaharibu, moto ukachome takataka zote zilizokuwa zimemfunga kwa muda mrefu, alikosa mwelekeo. Baba, ni wakati wa kurejea. Umesema tuyashinda yote zaidi ya kuyashinda. Kwa hiyo utupendaye, e Bwana Baba, ndivyo anakwenda kuyashinda yote aliyokuwa amefunga watu wako, aliyokuwa amefunga maisha ya watumishi wako, aliyokuwa amefunga watumishi wako, aliyokuwa amefunga watu mbalimbali, na kwenda kuwafungulia katika vifungo vyote walivyokuwa wamefungwa, walivyokuwa wameshikiliwa, na kwenda kuachilia moto, moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu katika ukute Bwana. Baba, tembea, tembea, tembea Baba, tembea, tembea, tembea Baba, tembea, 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 tembea kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu, shuka ndani ya mwanadamu, shuka ndani ya mtu, shuka ndani yake Bwana, nenda karibu mifupa yote shetani aliyoifanya juu yake ikapate kutoweka, maana haina mamlaka tena, na kwenda kusambaratisha, na kwenda kuing'oa, na kwenda kuivunja, na kwenda kuiteketeza. Iwe ni ndoa ambayo imetekwa, iwe ndoa ambayo inasumbua, iwe ndoa ambayo imeshikiliwa, na kwenda kuifungua kwa jina la Bwana aliye hai. Kuanzia masaa na majira ya Bwana, wakaone utukufu wako, wakaone rehema zako, wakaone neema yako. Neema yako ikatawale ndani ya ndoa yao, neema yako ikatawale ndani ya familia yao, neema yako ikatawale ndani ya masomo yao Bwana, kwa moto na kwa radi yako, na ingia kwenye vyuo vyote, na ingia kwenye mashule yote, na vunja maagano ya kuzimu, maagano ya shetani, maagano ya rana, maagano ya mikosi Bwana, kwa moto na kwa radi yako nalipua kila mipango yote e Bwana, na kanyaga kuzimu, milango ya shetani na ikanyaga kwa jina la Bwana, na ikanyaga kwa jina la Yesu, na ikanyaga kwa damu ya Yesu, na ikanyaga kwa mamlaka, na ikanyaga kwa moto Baba, kuanzia leo watu wakaachiliwa kwenye mateso, wakaachiliwa kwenye vifungo Bwana. Kama kuna matambiko walitambika, e Bwana, watu waliwatolea sadaka, wakatoa sadaka ili wapate kuangamiza watu, wakachinja nyama, wakamwaga damu ili kuwatoa kabisa.
Fungua milango Mungu wangu.